Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana katika kikao hiki kifupi kati ya Kamati ya Kitaifa ya Maadili na waandishi wa habari ili kutoa taarifa ya maamuzi ya kikao kilichofanyika. Maadili kimeketi na kujadili malalamiko ya ukiukwaji wa maadili ya uchaguzi ambayo yamewasilishwa na vyama viwili. Chama cha kwanza ni chama cha NRA wakilalamikia mgombea wa kiti cha rais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Tundu Lissu, na pia Chama cha Mapinduzi CCM wakimlalamikia mgombea wa kiti cha rais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bwana Tundu Lissu. Katika kikao hiki ambacho kinajumuisha vyama vyote vyenye wagombea kwenye kiti cha rais, kimehudhuriwa na wajumbe wote 15 kutoka kwenye vyama vyote na wamejadiliana na kufikia maamuzi, na maamuzi hayo ninayasoma kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya kitaifa. Leo tarehe 2 Oktoba 2020, Kamati ya Kitaifa ya Maadili ya Uchaguzi imesikiliza malalamiko ya mgombea wa kiti cha rais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bwana Tundu Lissu ambaye amewasilishwa na chama cha NRA pamoja na Chama cha Mapinduzi wakilalamikia kitendo cha mgombea wa kiti cha rais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kutoa kauli za uchochezi na zenye nia ya kuvuruga amani na kutoa tuhuma zisizothibitika. Pia amelalamikiwa kutoa kauli za kudhalilisha na kufedhehesha ambazo ni kinyume na maadili ya uchaguzi, na malalamiko haya yote yameripotiwa kwamba alifanya katika vikao vyake vya kampeni, mikutano ya kampeni katika mkoa wa Mara na mkoa wa Geita. Baada ya kamati kupokea malalamiko hayo, ilimwandikia katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama ilivyo taratibu kwamba aweze kumfahamisha mhusika ili aweze kuleta utetezi wake kama ambavyo inahitajika na maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Katika hali ambayo isiyokuwa ya kawaida, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo alijibu kwamba mwenyekiti wa kamati ya maadili amtafute na kumkabidhi mgombea wao barua hiyo, na kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo na mgombea wao ni vitu viwili tofauti. Hivyo mwenyekiti wa kamati ya maadili afunge safari ya kumtafuta alipo mgombea huyo na kumkabidhi barua malalamiko ili aweze kujibu. Kiutaratibu, malalamiko yanapowasilishwa, nakala ya barua malalamiko inayotaja jina la mgombea anayelalamikiwa inatolewa na kupelekwa kwa chama husika, kwa kuwa katibu ndiye mdhamini wa mgombea. Pamoja na kwamba katibu mkuu alijibu malalamiko hayamuhusu, kamati imejiridhisha kwamba malalamiko kuhusu ukiukwaji wa maadili yaliwasilishwa ilivyostahiki. Kwa kurejea ibara ya 39 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgombea kiti cha rais anadhaminiwa na chama cha siasa, na Bwana Tundu Lissu alidhaminiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kugombea kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo kamati ya maadili kitaifa imeridhika kwamba malalamiko yalivyowasilishwa kwa katibu mkuu ulikuwa ni utaratibu stahiki. Pia kamati imejiridhisha kuwa kitendo cha mlalamikiwa kutokujibu malalamiko na kuitaka kamati impelekee mgombea malalamiko yeye mwenyewe si sahihi, kwa kuwa malalamiko yote ya maadili yanawasilishwa kwa katibu mkuu na haijawahi kuamuliwa vinginevyo. Hivyo wajumbe 11 kati ya 15 wa kamati ya maadili wameafiki kwamba malalamiko yamewasilishwa kwa mujibu wa taratibu. Wajumbe wawili katika kamati wamesema malalamiko haikuwasilishwa kwa mujibu wa taratibu. Kwa maana hiyo, kamati imeridhika malalamiko yamewasilishwa kwa mujibu wa taratibu na mlalamikiwa alistahili kutoa majibu. Baada ya majadiliano ya kina, kamati imekubali kuwa Bwana Tundu Lissu amekiuka maadili ya uchaguzi kwa kutoa lugha za uchochezi na tuhuma zisizothibitika kinyume cha kanuni ya 2.1 A, B, D na N ya kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani za mwaka 2020. Hivyo, baada ya majadiliano ya kina na uchambuzi wa maadili ambayo wawakilishi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wameshiriki kikamilifu, Kamati ya Maadili Kitaifa imeamua kwa mamlaka iliyonayo chini ya kanuni ya 5.11 C na E ya maadili ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani ya mwaka 2020 kumsimamisha Bwana Tundu Antipas kufanya kampeni za uchaguzi kwa muda wa siku 7, na adhabu hiyo inaanza kuanzia kesho tarehe 3 Oktoba hadi tarehe 9 Oktoba. Hivyo mgombea huyo haruhusiwi kufanya kampeni za uchaguzi mpaka atakapomaliza adhabu yake iliyotolewa kwa mujibu wa sheria. Pamoja na hayo, ana haki ya kukata rufaa katika kamati ya rufaa asiporidhika na maamuzi ya kamati hii ya kitaifa. Asanteni kwa kuni.
Au na serikali au na chama chochote kilichoweka mgombea ambacho kinaamini kwamba mimi nimekiuka maadili ya uchaguzi, wanatakiwa waniletee kwa maandishi. Sasa hakuna mkurugenzi wa uchaguzi jana, wakati juzi, sijui juzi au jana, hakusema nani aliyelalamika, kama ni mgombea au tume yenyewe au chama, hajaeleza nani ni mlalamikaji, na vile vile hajaonyesha maandiko yoyote ya malalamiko hayo. Mnanipata? Kwa hiyo mpaka hapa nilipo hakuna malalamiko yoyote ya maandishi kutoka mtu yeyote, chama au tume yenyewe ambayo wameyasema au ambayo wameniletea. Kwa sababu hiyo siwezi kwenda na sitakwenda Dodoma kesho. Ile kauli ni kauli ya mtandaoni kama zilivyo kauli za mitandaoni zingine zote.